Tunaripoti hapa katika kata ya Kiutu wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambapo binti anayefahamika kwa jina la Lilian Julius mwenye umri wa miaka 15 ambaye anasoma kidato cha tatu katika shule ya Sokontu wilayani Arumeru mkoani Arusha ametoweka kusikojulikana hii leo akiwa amekamilisha mwezi mmoja tangu aondoke nyumbani hapa. Ayo TV pamoja na MillardAyo.com imezungumza na shangazi wa binti huyo ambaye alikuwa akiishi naye kutueleza jinsi ambavyo alivyokuwa akiishi naye, na anaeleza kwamba alimtumia ujumbe mfupi wa maandishi akimtaka kutokuwa na hofu, kwani ameamua kuondoka na kwenda kuanza maisha mapya. Pole sana.
Asante. Salama za kwako. Mimi naitwa Rebeka Yusufu, mimi ni shangazi yake na Lilian Julius. Alikuwa anaishi na mimi. Nilimlelea tangia akiwa na miaka 2. Kwa hiyo alikuwa anaishi na mimi hapa nyumbani.
Okay, wazazi wake?
Wazazi wake wako Loliondo.
Ni binti mwenye tabia aina gani?
Tabia yake kweli sio mbaya. Tabia yake ilikuwa ni nzuri sana. Sijajua vishawishi alichopata ni wapi, kwa sababu tabia yake ilikuwa ni nzuri sana.
Siku alioondoka ilikuwaje?
Siku alivyoondoka sikuwepo kweli nyumbani, ilikuwa ni siku ya Jumapili, nimeenda ibadani. Ile jioni nakuja sikumkuta nyumbani. Sasa ilipofika jioni nikaanza kumtafuta. Sasa kwa vile mimi ni kama mama, ni kweli usiku sikulala. Sikulala usiku kabisa. Nikasema labda ameogopa kurudi, labda huenda akarudi asubuhi. Asubuhi kulivyokucha sikumuona pia. Bahati nzuri kuna mtoto alikuwa amekuja, yani ni rafiki yake. Akawa amekuja kwenda kununua mboga mahali. Akaniambia mbona fulani anasema walikuwa na fulani wakati alikuwa na Lilian wakati wanaenda nini? Ile jioni anaondoka na Lilian kwenda. Akasema alifika na Lilian pale Mount Meru, Lilian mwenyewe akamwambia nivushe barabara kwa sababu naogopa. Sasa baada ya hapo kuambiwa hivyo, kuna ndugu zangu wako Ngarenaro. Nikawapigia simu kama ameenda huko. Bahati nzuri wakasema hakuja. Nikampigia pia mama yake, kesho yake pia nikampigia mama yake mkubwa simu, akasema hayupo. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyonikuta. Baada ya kuona Jumatatu sikumuona mtoto, ikabidi nikaenda kuripoti shuleni kwa mwalimu mkuu, nikamwambia mwalimu mkuu. Na baada ya hapo mwalimu mkuu akaniambia nenda kakata RB. Kwa kweli sikulala siku nikaenda nikakata RB. Na mpaka sasa hivi RB iko ndani. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyo. Sijawahi mchapa wala hajawahi kunikosea kitu chochote kile. Na hata hiyo Jumapili hiyo yenyewe alifua nguo zake za shule, kwa hiyo ni mtu alikuwa anajiandaa Jumatatu aende shuleni.
Umetueleza hapa kwamba baada ya huyo binti kuondoka kuna ujumbe mfupi wa maandishi SMS aliutuma kwenye simu yako. Hii ilikuwaje na ulibaini vipi kwamba huo ujumbe umetoka kwake?
Nilibaini kwa sababu aliandika mama usiogope, niko sehemu salama. Na ni mimi ndo alinitumia kwenye namba zangu. Kwa hiyo nikajua kwamba lazima tu nitakuwa ni yeye amerusha hiyo simu, hiyo message.
Hebu tusome kwa mtu ambaye anatazama aweze kusikia kile ambacho kiliandikwa kwenye huo ujumbe.
Ameandika kwamba mama shikamoo, nina matumaini hapo nyumbani wote ni wazima wa afya, hata mimi nipo salama na ni mzima wa afya. Najua mnanitafuta sana ila msijali, nipo mahali salama nyumbani. Nimeona mimi kama mimi nianze tafuta maisha yangu kwa kunitafuta kutokea Jumapili, mimi nipo sehemu salama. Sijui nianze upya. Anasema kwamba mama shikamoo, nina matumaini hapo nyumbani wote ni wazima wa afya, hata mimi nipo salama na ni mzima wa afya. Najua mnanitafuta sana ila msijali, nipo mahali salama. Lengo la kuondoka nyumbani nimeona mimi kama mimi nianze tafuta maisha yangu, pole lakini kwa kunitafuta. Tokea Jumapili mimi nipo sehemu salama kabisa na nina ombeni mnisamee kwa usumbufu, najua mnateseka kunitafuta.
Na mlipojaribu kuipigia hiyo namba ambayo ilituma huo ujumbe, iliweza kupatikana?
Haipatikani. Haipatikani.
Na hamkwenda polisi popote pale kuripoti hiyo namba ili polisi waweze kufanya uchunguzi wa kubaini nani ambaye alituma huo ujumbe?
Tulienda polisi, sasa tulivyoenda polisi namba haipatikani. Kwa hiyo wakashauri ya kwamba namba itapatikana, kwa hiyo hawataweza kumpata. Ni kweli kabisa na uchungu na mwanangu. Yaani nikilala kuanzia saa 4, ikifika saa 7 usingizi unakata, ninamkumbuka Lilian pale alipo. Naomba kwa yeyote yule ambaye yuko na Lilian, kama ninavyosikia uchungu na mimi juu ya Lilian, naomba amwachie Lilian aje nyumbani. Kwa sababu hii ni dunia, unavyomfanyia mtoto wa mtu mwingine hivyo, wewe utafanywa zaidi ya hiyo. Kwa hiyo naomba ya kwamba amwachie huyo mtoto popote pale alipo. Naongea kwa masikitiko sana. Kwa sababu yaba huyo ambaye yuko naye afikirie tu kama labda ni mtoto wake sasa hivi hayupo. Yana anajisikiaje pale alipo, na ni mtoto, ni mwanafunzi, alivyomkatisha masomo yake. Namuomba jamani, mtu yeyote ambaye yuko na Lilian Julius amwachie Lilian Julius arudi nyumbani. Mimi ndio ushauri wangu tu, naomba hivyo afanye.
Huyo binti alikuwa na muonekano gani?
Ukweli wa Mungu, alikuwa mtoto mwenye hekima, mwenye busara. Na hata siku moja sijawahi kumpigia kelele, na yeye mwenyewe hajawahi hata siku moja kuniuzi.
Hajawahi kuchelewa siku kurudi nyumbani akakwambia labda amechelewa sehemu, ukagombana naye tu lakini ikaisha?
Hapana kabisa. Kwanza alikuwa ni mtoto ambaye hatoki. Yeye akija shuleni anaingia kusoma mpaka baadaye tunavokula anaenda kulala. Kwa hiyo hana hiyo tabia ya kutoka nje kabisa. Kwa na simu ndogo.
Nani alimnunulia na labda alikuwa akiwasiliana na watu gani?
Kwa kweli sijui ni ya nyumbani tu alikuwa anatumia nyumbani.
Simu yako au ya kwake alinunua?
Ni ndogo tu ilikuwa nyumbani ndo akawa anatumia tumia.
Alikuwa ameweka laini yake. Na hiyo namba ulishawahi kuwa nayo ya huyo Lilian?
Namba ipi? Namba mpaka sasa hivi ninayo kwake, ila alikuwa anatumia.
Ukiipiga?
Hapatikani. Kwa mtu atakayemuona mtoto huyu anitafute kwa namba hizi 0752 16 08 35.